Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, na siku ya leo tunakwenda kushuhudia mchezo wa mwisho au michezo ya mwisho katika hatua za makundi kwa baadhi ya magroup ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikiwa nauzungumzia mchezo unaozikutanisha timu za kundi C, huu utakuwa ni mchezo wa mwisho wa kukamilisha ratiba mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na mchezo huu itakuwa ni kati ya Horoya AC dhidi ya Vipers Sports Club. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Stade 26 Mars Bamako, Mali. Ni miongoni mwa michezo ambayo kwa namna moja au nyingine ni ya kukamilisha ratiba, sio kwamba anayepata ushindi atafuzwa, hapana. Hii ni kukamilisha ratiba. Lakini pia nikukumbushe kwamba anayepata ushindi katika mchezo huu anakuwa katika nafasi ambayo ni nzuri, anamaliza akiwa nafasi ya tatu. Vipers wakipata ushindi watamaliza akiwa nafasi ya tatu. Horoya wakipata ushindi watamaliza nafasi ya tatu. Mchezo ukimalizika kwa draw, basi Horoya ataendelea kuongoza kwa sababu anamzidi Vipers pointi 2. Lakini naweza nikasema kuweka heshima matokeo ni muhimu, lakini ni mchezo wa kukamilisha ratiba kwa sababu katika kundi C namba 1 ni Raja Casablanca wenye pointi 13 katika michezo mitano waliocheza, na wa pili ni Simba michezo mitano ana pointi 9. So timu hizi mbili zishafuzu, Simba na Raja. Kwa hiyo Horoya wao wanakwenda kukamilisha ratiba. Horoya na Vipers wanakamilisha ratiba na kumtafuta atakayekuwa mshindi wa tatu. So ndo msimamo wa group, Raja akiwa anaongoza, akifuatiwa Simba, akifuatiwa Horoya na akifuatiwa Vipers United, wao wakiwa Vipers Sports Club wao wakiwa wa mwisho katika mchezo utakaoanza majira ya saa 1 kamili katika uwanja wa Stade 26 Mars Bamako, Mali. Nadhani kutakuwa kuna mabadiliko na ndio maana mchezo umechezwa katika uwanja wa Stade 26 Mars Bamako, Mali. Na mwamuzi wa mchezo atakuwa ni Jean Outala, ndio mwamuzi wa mchezo ambao utachezwa siku ya leo. Ndio habari kubwa ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii. Kupata habari nyinginezo usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri ndani na nje ya Tanzania.